Yes, bana, vita ya Baba Levo na Mbosso imeanza upya na of course aliyeianzisha upya vita hii ni mimi naweza kusema tu ya kwamba ni Baba Levo mwenyewe kupitia utani wake ambao aliuweka kwenye video ambayo Mbosso aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na video hii ilikuwa ikimwonyesha mwalimu akiwafundisha wanafunzi darasani, lakini moja ya dhana kubwa ambazo alikuwa akizitumia mwalimu huyu ni pamoja na wimbo wa Power. So video hii Mbosso alichukua na kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Baada ya kuwa ameiweka hapo kwenye Instagram na kushukuru mapokezi makubwa ambayo wimbo huu umeweza kuyapata, kile ambacho alikuja kukifanya Baba Levo ndio kile ambacho kimemuibua Mbosso na kuandika comment ndefu ambayo pengine alikuwa anamaanisha kwenye hii comment yake ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumjibu Baba Levo kwenye kile ambacho amekiandika. Naomba nikusomee comment ya Baba Levo kwanza, baada ya Mbosso kuwa ameposti video ya huyu mwalimu akiwa na wanafunzi wakitumia wimbo wa Power kwa ajili ya kuweza kufundishana somo fulani hivi. So Baba Levo alikuja hapa kwenye comment kwa kuandika "tupe melodi yetu" na akawa ameweka emoji za kucheka. Baada ya hapo Mbosso alikuja na kushuka comment ndefu kupitia kile ambacho Baba Levo alikiandika ama aliweza kukicomment kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa leo. Mbosso aliandika, "Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali, nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo." Kaeka alama ya kuuliza na kuendelea kuandika hivi, naangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe au sipaswi na mimi kukua? Akaweka pia alama ya kuuliza in question mark, lakini kwa kuendelea kuandika hivi, kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Kauliza swali kwamba yeye pia hajawahi kuwa na mchango wowote kwenye zile kazi ambazo pia WCB Wasafi waliweza kuzifanya. Kama ameweka swali la kuuliza ambalo pia linahitaji majibu. Kaendelea kwa kuandika, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu, natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Kaweka alama ya kuuliza. Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Sasa hili ni jibu la Mbosso kupitia ile comment ambayo Baba Levo aliiandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso kupitia video ambayo Mbosso aliweka kwenye hiyo Instagram account yake kwenye moja kati ya post. So kwenye post hiyo Baba Levo alikuja na kucomment kwa kuandika "tupe melodi yetu", yani kama vile anamdai Mbosso melody na vitu kama hivi hapo. So jambo ambalo pia Mbosso hakuweza kulikubali ama kulivumilia kwa kukaa kimya na kuamua kuja na comment ndefu kwa ajili ya kuweza kumjibu, lakini pia kumuelekeza Baba Levo kwamba yeye ni moja kati ya mazao ya WCB. So kufanya vizuri kwa Mbosso basi ni moja kati ya vitu ambavyo wao wanatakiwa waweze kujivunia. So kisiwe kikwazo, kwa sababu pengine labda wanadhani hastahili kile ambacho anakipata kwa sasa. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na Baba Levo? Tutakumbuka posti pia ya Diamond ya hivi karibuni ambayo alikuwa anajaribu kuweza kuweka sawa juu ya swala zima la wale ambao wamekuwa wakiibuka na kumzungumzia ama kuzungumza kwa niaba yake kwa kusema ya kwamba hajatuma mtu yeyote aweze kumzungumzia na chochote ambacho kinazungumzwa huko kwa niaba yake basi yeye hausiki nacho. Hii ni Sinza TV, mimi naitwa Manoni. Until next time, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kukupatia info entertainment kwenye entertainment chapter ya Sinza TV. Chao, like, comment, lakini pia usisahau kusubscribe huku YouTube au vipi?